Mwaka huu tumeagiza pembejeo tani 25,000 salfa na lita za maji 1,500,000. Lakini takwimu halisi, mahitaji halisi katika tasnia ya korosho ni tani 45,000 za salfa na lita zisizopungua 2,500,000 za viuatilifu vya maji. Kwa hiyo niwaambie wakulima kwamba ruzuku hii itawasaidia katika kuwapunguzia makali, lakini haitatosheleza kwa asilimia 100 kwa sababu mahitaji ni makubwa sana. Kwa sababu serikali inapenda kumsaidia mkulima, lakini pia tunaangalia uwezo wa kulipa zile pembejeo. Kwa kadri miaka inavyozidi kuendelea, kadri ambavyo tunazidi kujenga uwezo wa tasnia pamoja na jinsi ambavyo kipato kinaongezeka kupitia mapato mbalimbali yanayopatikana katika ngazi mbalimbali za serikali, serikali itaendelea kuongeza ruzuku.
Na furaha sana kupata hii pembejeo. Na nashukuru.
Itakusaidiaje kwenye mikorosho?
Inanisaidia hivyo hivyo. Kwa kuwa itatosha nitaongeze mingine. Namshukuru mama yetu aliyotupekea hizi pembejeo.
Una neno gani?
Kwa sababu kwamba hili ni serikali mwaka huu imeamua kufanya hivi kwa wakulima wake, ni kitendo ambacho kwamba hakijatokea kwa miaka iliyopita. Ni mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu. Sasa ni kitendo ambacho kwamba sisi kama ni wakulima ni vizuri zaidi kwa hili ambalo linaloendelea. Tunaomba serikali kama serikali hata ifikapo mwakani, badala ya sisi kupata manufaa kupitia hili pembejeo, waboreshe hizi mbinu.